Rai yangu kwenu wazazi, naomba tuichangamkie fursa hii. Lakini kwa wale wazazi ambao wana wanafunzi ambao hawako katika shule ambazo zimejiunga na mfumo huu, wakumbusheni walimu, jiunge na mfumo wa ulipaji wa Ada Fasta ili turahisishe maisha, tukafanye vitu vingine. CRDB imesha kusoti. Kwa wale wamiliki wa shule, niwaombe tu tuchangamkie fursa ya kujisajili na mfumo wa Ada Fasta. Turahisishe ukusanyaji na tuwarahisishie wazazi uwezo wa ulipaji wa ada. Tunafahamu tunayo majukumu mengi tunapoanza mwaka. Sasa vijana mwaka jana waliuita mwaka wa kufosi. Huo ni mwaka 2024. Sasa sijui kama MC alikuwa ameandaa huo wimbo. Lakini sisi CRDB kwa kutambua hili na siku zote tukizingatia na kuweka mbele mteja wetu kwa bidhaa na huduma bunifu za kifedha, tumesema wateja wetu, walezi na wazazi, wahangaike na kuforce mambo mengine. Hili swala la ada tumekusoti. Force mambo mengine tunapoanza mwaka 2025. Hili tumewasoti, na niombe tu waandishi wa habari tuwajulishe Watanzania wote walipo swala la ada kuanzia sasa hivi CRDB imelisoti. Wazazi na walezi, fuata taratibu, hatua hizo nilizozisema. Utakuwa umelipa ada, una uhuru wa kumpigia mwalimu, mjadili maendeleo ya mwanafunzi, mjadili atafanyaje mwaka huu, mipango, lakini swala la ada tumekusoti.
Ushindwe kumsomesha mtu anayeweza kusimamia huo ukulima wenyewe kwa gharama ndogo. Na tunajua kwa sababu nyinyi mnanunua mitaji kwetu na au kwa BOT hamwezi, lakini kama taifa linaweza likaenda likakopa, likatengeneza reli, likatengeneza miundombinu ya umeme, likatengeneza barabara at 2 to 3%, kuna ugumu gani taifa hilo likaweka dhamana, tukakopeshwa mkopo at 2 to 5%, wewe ukatukopesha at 7%, ukachukua 2%, alafu sisi tunaosimamia elimu tukaweza kupata na hao wazazi wakaweza kupata na sisi tukaweza kuvuka. Hatuwezi kuendelea kutoa elimu bora ambayo ina gharama kubwa kwa kutumia mtaji mkubwa. Ili kushusha gharama za elimu, lazima tutafute namna ya kushusha gharama za mtaji. Kwa hiyo la kwanza ni changamoto ambayo nasema benki tuendelee kufikiria na muendelee kutubeba tuvuke katika eneo hilo. La pili ni gharama za uwekezaji. Leo hata shule ya kata haina maabara. Bajeti ya serikali haiwezi kuiruhusu shule ya kata iwe na maabara leo. Wanafunzi wanasoma kwa kukisia miaka 4 mpaka itakapojengwa maabara. Kama tukiweza kupata gharama kwa gharama ndogo duniani, tukaleta tukaweka, mkopaji wa kwanza atakayekuja kukopa CRDB atakuwa halmashauri ya manispaa, ili waweze kujenga maabara alafu walipe kidogo kidogo. Kwa sasa hivi wakikopa at the rate of 20%, kwa sababu watalipa ndani ya miaka 15 20, ndio return of investment katika education. Ina maana akikopa 1 billion atakuja kulipa 5 billion. 5 billion is unbearable katika education. Unajua nani analipa 5 billion? Ada yangu mimi ni 1 million. Lakini kwa sababu nina mkopo ambao nimechukua katika commercial bank, ni lazima niongeze iende 1.3 to 1.4 ili ile 0.4 iweze kulipia gharama za mtaji kwa mwaka mzima. Kwa tukiweza kupunguza gharama za mitaji, tunaweza kupanua elimu na kutoa huduma za uhakika na kutoa gharama ndogo za kuendesha elimu nchini. Tutaendelea kushirikiana na nyie kwa Kwa sababu wataalamu, kuishauri serikali kadiri inavyowezekana tuondoe kodi na matozo katika elimu.
Pongeze kwa bidhaa hii ambayo mmeianzisha. Tulikuwa na Ada Fasta, sasa mmeleta Ada Loan. Actually tulipata, nimekuja peke yangu kwa sababu hatukupata hizi taarifa mapema. Alipata katibu mkuu wetu Madam Aisha Shamtenze, mnamfahamu sana, ni mteja wenu mzuri. Bahati mbaya yuko safarini nje ya nchi, kwa hiyo aliniletea message lakini akaniunganisha na Agnes, sijui kama atakuwepo hapa. Okay, basi ndiye akanifahamisha kuhusu mkutano huu. Ameongea ndugu yangu Mringo pale changamoto ambazo wamiliki wa shule wanazipata kutokana na ada. Na bahati mbaya sana serikali wanasaidi sana na wazazi kuliko shule. Kwa hiyo shule hata ukipoteza wenyewe hawana shida. Mwanafunzi akishafika darasa la mtihani huruhusiwi kumrudisha nyumbani. So as a result unakuta anamaliza shule anaondoka na deni. Utampata wapi? Fine, sasa hivi kuna utaratibu wa zile prem numbers kwamba hawezi kuhama kwenda shule nyingine, lakini kama ameshamaliza hata usipompa, wakati mwingine hata huko kwenye manispaa na nini unakuta kuna mambo yanafanyika inapita, kwa hiyo mnashindwa kurecover. Sasa unaendaje? Manake sisi hatuna wafadhili, hatuna subsidy, tunategemea ada ya watoto. Sasa kwa kulileta hili la ada loan, kwa kweli mmefanya jambo moja zuri sana. Nafikiri itawaondolea stress wamiliki, walimu wakuu kutokana na hili. Naamini wazazi watakuwa waaminifu. Ndugu Mringa amesema tukiwashika vizuri watakuwa waaminifu kwa sababu tutakuwa tumewapunguzia na wenyewe stress. Kama huu mwezi wa Januari huu tunamshukuru Mungu tumeweza kuingia 2025. Of course it's a divine favor, sio kwa nani yetu, lakini kwa kweli kila mzazi sasa hivi wanaanza kuhangaika. Tunaweka tarehe za mwisho kulipa, lakini anafika mahali anaanza kuandika vimemo, anaanza kuandika nini, anatuma email, anaweka plan ya malipo, lakini sometimes they don't honor their plan.